Albert Kamatu ni mkulima gangari kutoka Ruiru kwenye kaunti ya Kiambu, na ukulima wake ni matokeo ya mwingiliano wa teknolojia na ukulima. Albert mwenye ukulima wa miaka 30 anabadilisha mwelekeo wa ukulima kijijini mwake kupitia ujuzi aliyopata nchini Israel alikofanikiwa kukamilisha kozi yake ya ukulima nchini humo. Hamu yake ya ukulima ilimfanikisha kupata uthamini wa kusoma kozi ya uzalishaji mboga na teknolojia ya ukulima wa umwagiliaji wa kisasa katika mji wa Sheifam nchini Israel, nchi iliyoendelea zaidi kwenye teknolojia ya ukulima. Kitengo hicho cha kulimia kinahitaji tani 1 ya mchanga mwekundu na toroli moja ya mbolea.
If we were to do a similar farming on ground, you would find in one bed it will take you about 90 to 100 plants. So when you do on the vertical, you are making 6 to 7 more times than you would have done on the conventional farming. When you do your gross average of harvesting, you can get about 8 to 10 kilograms.
Ukulima huu usiohitaji ardhi huja na manufaa mengi yakiwemo kutumia nafasi, maji na stima kwa kiwango kidogo huku mazao yakiongezeka.
Soilless media. So another plus advantage of using this system is that you find you can save more on water due to the fact that the limitation of it, you can do about 20 liters of water in one unit, so it will serve you almost a week.
Shamba lake Albert lina sehemu 24 kwenye shamba lenye vipimo vya mita 44 kwa mita 80, kila sehemu ikiwa na mimea 120.
We'll be moving on to the next step whereby we'll have the whole unit like this automated. So once it is automated, we'll be using the 8 millimeter drippers connected to every unit. And once that is done, we are going to automate it so that it can be able to use a phone app to irrigate it.
Kando na ukulima huu, Albert pia anajihusisha na ukulima wa minyoo wekundu ambao wana matumizi kadhaa, akiwalisha kwa taka kutoka kwenye shamba lake.
So it is used to create a vermi liquid. So you feed it with waste from the farm.
Kisha anapunguza lita 1 ya maji machafu na lita 9 ya maji ili kupata lita 50 za mbolea ya kiowevu inayotumika kama msingi kwa mimea wakati inakuwa.
And with this the liquid, it is used to nourish plants and help them aerate and germinate faster.
Kwenye shamba lake hakuna kinachopotea. Albert pia anajiundia mbolea ya kiowevu kutumia taka kutoka kwenye shamba lake na pia jikoni kama mbinu mbadala ya ile iliyoandaliwa kwa usaidizi wa minyoo wekundu.
This one helps you to kill insects like crickets and the spider mites. So once the crickets and the spiders ingest this liquid, they just die and decompose. So they become part of the manure in the farm.
Katikati ya vijisehemu vya shamba lake, Albert Kamanu amepanda migomba ya aina tofauti tofauti aliyojioteshea. Kando na kumpa mazao, migomba hiyo huwa ni mipasuzi upepo kwa mimea mingine kwenye shamba lake.